Yes, nikukaribishe ewe mpendwa mtizamaji wa chaneli yako hii ya 255 Online Media, sehemu yako pekee kabisa katika YouTube ambapo unapata masimulizi matamu kabisa ya tamthilia zako ambazo unazipenda na kuzifuatilia hapa hapa katika 255 Online Media ukiwa na mimi Jeremiah Times. Na kwanza kabisa ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe channel hii, please fanya jambo la kiungwana kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha utatana notification ambayo utaiona hapo katika alama ya kengele, utaibonyeza hiyo, kisha hapo utakuwa umejiactivate ama umejiweka on katika kupata zile taarifa zetu zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa hapa katika 255 Online Media, sehemu yako pekee kabisa na pendwa ambayo itakupa masimulizi adhimu kabisa ya tamthilia zako pendwa ambazo unazipenda. Na leo katika Huba tuna mambo mengi sana ambayo tutakuja kuelezana hapa, lakini kwanza kabisa fanya kusubscribe then twende sawa. Yes, katika mwendelezo wa tamthilia yetu ya Huba, tamthilia yetu pendwa kabisa ambayo sasa hivi tunaenda nayo na ina trend kabisa vizuri. Tupo na updates nyingi sana kuhusiana na tamthilia hiyo, na leo sasa tunaenda kama ifuatavyo, ambapo baada ya kuona hapo jana visanga vingi sana vilitokea. Kibibi tuliona amemtelekeza Devi na vitu kama hivyo, so tulidhani labda amemtelekeza pale, lakini kitu ambacho sio kweli. So kuna vitu vingi sana ambavyo tunaenda kukujuza hapa leo katika tamthilia yetu hii pendwa ya Huba. Kwanza kabisa tunamuona Devi ambaye huyu Devi anamletea ugumu Tima baada ya kutaka kumsaidia, ambapo Devi hataki kwenda kuonekana kwa watu akiwa katika hali ile ya ulemavu. So tunaona hapo jana baada ya Tima kufanikiwa kupelekwa na Mr. Kashaulo, ama wengi wanamfahamu kama Bwankasha, kama vile ambavyo anapenda kuitwa na mkewe mkubwa ambaye ameshachana naye sasa hivi Bimgeni. Tunaona kwamba alikuwa amefanikiwa kumpeleka Tima pale ambapo Devi anakaa, kwa maana kwamba nyumbani kwa Kibibi. So Tima alifanikiwa kufika pale, na alipofanikiwa kufika pale alifanikiwa kuonana na Devi, ambapo Devi alikuwa chumbani kwa Kibibi. So alijaribu kumsaidia na kumwambia kwamba Devi inabidi waondoke, lakini Devi alimgomea kwa sababu Devi ambacho hapendi ni watu kumuona akiwa katika hali ile ya ulemavu, kitu ambacho hakukizoea katika maisha yake. So ni kitu fulani hivi ambacho kinamkwamisha Devi kupata msaada wa Tima. So je, leo nini kitatokea? Tutaenda kuona mambo mengi zaidi. Lakini kwa upande wa pili tunaendelea kumuona Sada ambaye ni mpenzi wake wa Fabrizio, na kama tunavyojua Fabrizio ni bodyguard ama tuseme yule msaidizi ama mlinzi wa Kibibi, mtu ambaye alikuwa akishirikiana naye katika madili yao mbalimbali ya uhalifu na vitu kama hivyo. So kama tulivyoweza kuona kwamba walienda kuvamia na Sada alifanikiwa kupigwa risasi ile sehemu ambayo alikuwa ameenda kuvamia. So mpaka sasa hivi Sada bado yuko hospitali na hana mwelekeo wote kusema kwamba anaweza akapona, na kama tunaona leo kwamba Kibibi alienda kumtembelea Sada pale hospitali, lakini katika hali aliyomkuta nao alimkuta katika hali mbaya, na kwa vile alikuwa ameshashikiliwa na jeshi la polisi, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa wao kumsaidia. So kwa kitu ambacho Kibibi anakiona kwa sasa hivi ni bora zaidi, ni heri kama wakammaliza. Sasa anakuja kumletea taarifa Fabrizio kwamba ni vema kama wakammaliza kabisa Sada, kwa sababu wao walidhani alipopigwa risasi alikufa, lakini ukweli ni kwamba Sada hakufa na mpaka sasa hivi yupo hospitali na Kibibi amefanikiwa kuliona hilo. Sasa anadhani kama hiyo inaweza ikawa tatizo, kwa sababu mwisho wa siku Sada akifanikiwa kupona anaweza kuwataja watu ambao wamehusika katika ile swala lake la uvamizi. So hapa ni lazima atatajwa Kibibi pamoja na Fabrizio ambaye ni bodyguard wa Kibibi. So Kibibi anahofia kwamba kuna mambo fulani yanaweza kuja kutokea mbele kutokana na hili swala la huyu Sada kupona. So huenda leo kikatokea jambo lolote. So stay tuned hapa hapa 255 Online Media, sehemu yako pekee kabisa ambayo unaweza kupata updates nyingi zaidi. So tukiendelea katika upande wa Tessa, madam ambaye anaendelea kuwatesa watu kama jina lake linavyosema, Tessa ameendelea kuwa na vitu vingi zaidi, lakini kikubwa ambacho amefocus sasa hivi ni kuhakikisha kwamba anamaliza kabisa Anet, kwa sababu kama tunavyojua Tessa na Anet wapo katika mgogoro ambao walikuwa wanamgombania Pedro. Kama tunavyojua Pedro alikuwa ni kibenteni wa Tessa hapo nyuma kidogo, lakini alipokuja Anet hapa katikati amekuja kumvurugia mambo kidogo na yamekuwa mambo si mambo, baada ya yeye kufanikiwa kabisa kumteka Pedro ambaye Pedro alikuwa ni mpenzi wa Tessa. So tunaona mambo mengi sana yanaendelea kutokea, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho amefocus nacho Tessa ni kuhakikisha kwamba anammaliza kabisa Anet, ambaye Anet kama tunavyojua hapo nyuma kidogo alikuwa ni kichaa, lakini sasa hivi amefanikiwa kurudi katika hali fulani hivi na yuko sawa, lakini kuna kesi ambayo ipo mahakamani ambayo inamhusu Tessa. So in case kama Tessa akajulikana kwamba kweli alihusika katika hizi 1 2 3 mpaka zinamfanya Anet asiwe sawa, huenda Tessa akawa amefanikiwa kukamatwa, lakini bado hajafanikiwa kukamatwa. Lakini katika moja ya wale mashusho wake ambao yeye huwa anawatumia katika kuhakikisha kwamba mipango yake yote inaenda sawa katika mambo yake ya uhalifu na vitu kama hivyo, so amefanikiwa kutambua kwamba kuna watu ambao huenda wakamtaja yeye kama mhusika mkuu katika hii kesi. So nobody knows kwamba nini kitatokea leo, so please stay tuned hapa hapa 255 Online Media ili uweze kupata updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea katika tamthilia yako hii nzuri kabisa, au sio? So baadaye kabisa pia tunamuona Nandi pamoja na Roy. Hawa ni watu ambao bado wanaendelea kuweka mipango, lakini inaonekana kwamba Roy hajui kwamba ni mtu gani hasa ambaye anadili naye, kwa sababu inavyoonekana Roy anaenda na strategies ama mipango ambayo ni bado kidogo ni midogo ukilinganisha na kwa mtu ambaye anaenda kuface naye. Yani Nandi pamoja na Roy bado wanaendelea kumtafuta Dave, lakini katika mipango yao Nandi anakuja kumfahamisha kwamba huenda labda Roy hajui mtu gani ambaye anadili naye. Sasa huyu ambaye ni Kibibi, sasa kwa sababu Kibibi ni mtu ambaye ana mipango mikubwa sana na anavyolifanya jambo lake analifanya kwa uhakika. Kama tunavyomjua Kibibi ni mtu wa focus sana. So inaonekana kwamba Roy anakuja na mipango fulani hivi ambayo sio mipango fulani ambayo sio mikubwa sana katika Katika kuja kumuokoa Devi, lakini sasa kinachoonekana hapa Nandi anakuja kulifahamu hili swala na anampa onyo Roy kwamba bwana, huenda hichi kitu ambacho wewe unakiona ni rahisi kwako kikaa kigumu zaidi, kutokana na kwamba watu ambao tunadili nao ni watu wagumu zaidi, so it means kwamba lazima tuweke vitu ambavyo na sisi pia mipango yetu lazima iwe mikubwa zaidi ili kuweza kuamudu wa watu. Yeah, that's all kuhusiana na Huba hii leo Jumatano nzuri kabisa. So make sure kwamba una subscribe button hapo chini ili uweze kupata notifications zako zote kwa kugusa alama ya kengele pia, ili kuhakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia halisi kabisa wa 255 Online Media. Nikushukuru wewe ambaye umesha subscribe na pia wewe ambaye bado hujafanya hivyo, please fanya hivyo, hilo ni jambo la kiungwana kwa kugusa hapo, kisha twende sawa. Hii ni Huba. Je, ni nini kitatokea katika tamthilia hii kesho na pia tamthilia nyingine nyingi ambazo unazipata hapa hapa? Please stay tuned kwa sababu kuna vitu vingi sana vitafuatia hapa hapa. Mnije MR Times and shout out to you all ambao umehusika hapa. Thank you so much.